Wamesema hayo wakati wakizungumza na mbunge wa jimbo la Geita mjini alipofanya kikao na watumishi wa hospitali hiyo, ambapo wamesema licha ya ukosefu wa gari la wagonjwa bado hospitali hiyo inakumbwa na changamoto ya ukosefu wa dawa.
Hospitali kubwa kama hii hatuna gari, tunategemea gari ya wapi? Nyankumbu. Ukiwapigia simu wale wa kule Nyankumbu, kwanza wanalinga, wanaweza kukwambia in charge kakataa.
Kwa nafasi yako kama mbunge, lakini pia kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya mji, tunatamani sana tungepata angalau sapoti ya kupata watumishi angalau wa mkataba. Unapozungumzia kwa mfano idara ya kina mama ambayo ni idara nyeti sana, ambayo kimsingi ni kama jicho la taifa, idara ambayo kimsingi wahudumu ambao wanatakiwa kuwa pale wanatakiwa sio chini ya watumishi 25 katika wodi ya kina mama, lakini kimsingi unajikuta pale tuna watumishi 8 tu. Sasa watumishi 8 waingie shift ya asubuhi, waingie usiku, lakini pia na mchana.
Mheshimiwa, tunao uhaba wa wheelchair na stretcher kwa ajili ya wapokezi ya wagonjwa. Mgonjwa anapofika unakuta labda unaenda kumpokea, unakuta ile wheelchair imeshachoka, akiangalia anasema kweli hapo mgonjwa wangu kweli atakaa kweli. Kwa hiyo kweli.
Aidha, katika hatua nyingine, kaimu mganga mkuu halmashauri ya mji Geita Dr. Sande Aroni Mwakyusa amesema halmashauri ya mji Geita walipokea hospitali hiyo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu kutoka iliyokuwa hospitali ya mkoa wa Geita, lakini bado wana upungufu wa watumishi, kwani hospitali hiyo inahudumia wagonjwa wengi na wengine kutoka halmashauri jirani.
Hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita ina jumla ya watumishi 122 kwa sasa, tukiwa bado tuna uhitaji wa watumishi, maana kwa maana ya hospitali tuwe na watumishi at least 320 na kwa ajili ya kuboresha, kuimarisha maeneo yote ili yaweze kupatikanika, ili huduma ziweze kupatikanika kwa watu. Gari la kubebea wagonjwa ambalo kama hospitali tunahitaji kwa wagonjwa ambao watakuwa wanapata rufaa kwenda katika vituo vya kutolea huduma kwa maana ya hospitali ya mkoa waweze kusafirishwa na gari la wagonjwa ambalo linapatikana katika hospitali. Kwa maana ya sasa hivi tunatumia gari ambalo lipo katika kituo cha afya cha jirani.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine John Kanyasu amesema kuna malalamiko mengi anayoyapokea kutoka kwa wananchi juu ya huduma isiyoridhisha katika hospitali hiyo, na kusema kuwa imetokana na kugawa vifaa vya hospitali hiyo na kuiomba serikali ifanyie kazi changamoto hizo.
Tulilijua hili tangu mwanzo na tukaiambia serikali kwamba mtakapogawanya mkoa wana bajeti yao, waondoke na watumishi wao, waache vifaa. Wameondoka na vifaa. Sasa wamebeba mpaka vitanda vya kuzalia, wamebeba mpaka kompyuta, wamebeba mpaka magodoro, mpaka wodi zingine zimefungwa kwa sababu hazina vifaa. Sasa mimi nasema mapungufu ya hospitali hii kwa kweli ni uzembe ambao serikali lazima itafute solution haraka. Hospitali kama hii ambayo ni halmashauri ya mji kukosa kabisa dawa, kukosa kabisa, yani mtu anafika pale emergency anakosa kabisa dawa hata kidogo, ni aibu, kwa sababu mimi kama mbunge siwezi kulikubali wananchi wangu wanakufa, na umesikia wenyewe wananchi wanalalamika, wanafia mapokezi kwa sababu daktari yupo hawezi kutoa huduma kwa sababu dawa hakuna. Kwa mimi wito wangu ni kwamba serikali ifanyie kazi hospitali hii kama walivyoahidi, kama ambavyo nilizungumza bungeni na waziri akaniahidi akasema hakuna tatizo, akasema asilimia 80 ya hospitali hii itaendelea kufanya kazi kama zamani. Sasa inafanya kazi chini ya asilimia 20 kwa sababu ahadi yake lazima aisimamie.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Nduru.